Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Na usipokee matokeo yaliyo. Lakini iwapo ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu utafanya mambo ambayo hata wewe hukutarajia. Haleluya! Wangapi wananielewa? Nyosha mkono namna hii, nyosha mkono namna hii. Sikiliza, wakati ule Biblia inasema wote, hakubaki hata mmoja, wote wote. Kama msomaji wa Biblia vizuri, utaweza kusikia kwamba walitoka wengine mashariki, wengine magharibi, wengine kusini, wengine kaskazini, lakini walipokutanika mahali pale, wakasikia kelele za vishindo, wakasikia nguvu isiyo ya kawaida, wakaulizana kuna nini? Lakini hawakuishia pale, wakasogea ili wasikie, ili waone kitu gani kilichotokea wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Alafu cha kushangaza sasa, walikuwepo makabila mengi, mataifa mengi ya kila namna, ya kila aina. Kama China ilikuwepo, kama Marekani ilikuwepo, kama Tanzania ilikuwepo, kama Uganda ilikuwepo, lakini na hao wote kila mmoja alikuwa na lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakashangaa, Msukuma anasema Kindamba, Mkerewe anasema Kipogoro, Mhaya anasema Kikurya, Mchaga anasema Kimasai. Haleluya!
Amen.
Nguvu, nguvu, nguvu. Sikiliza, mhubiri jana akasema ya kwamba tumeanza kadiri tutakapokuwa tunaendelea ndivyo tutakuwa tukiendelea kupokea. Tarajia kupokea mambo makubwa katika siku hizi zilizosalia. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nikupe ushuhuda mmoja mdogo kabla sijaendelea. Siku moja pale Mngeta ninakoishi mimi, walikuwa na ukarabati wa barabara kwa sababu ni halmashauri sasa mpya, maana yake maendeleo yanakuja kwa kasi. Sasa kulikuwa na barabara ambayo kwenye mji wangu haipo, lakini kuna mti fulani ambao ulikuwa umesimama katikati ya barabara. Wakati mwenyekiti wa kijiji hakuwa wa mtaa wa kijiji, akaamuru akasema, siku fulani ya Jumatano watu wote tutoke tuuangushe mti huu ili tupanue barabara. Lakini sababu matangazo yanakuja leo, alafu kesho ndio kazi inafanywa. Sasa nikashangaa watu majirani, kwa sababu nilikuwa mgeni, sikuwa mwenyeji sana. Nikashangaa wanasema hivi, huu mti ni nyumba ya watu, kwa hiyo mimi sitakuja kabisa, wakati tunachimbua mimi sitakuja. Sasa nikamuuliza mzee mmoja, alikuwa rafiki yangu wazungumza, nikamuuliza eti ni nyumba ya watu kivipi? Akasema mchungaji, lazima ujue maneno mengine ni ya kikubwa, huu ni mji wa watu. Kwa hiyo hiyo ni nyumba ya watu, kuna watu wanafanya vitu, kuna mikutano usiku manane, kwa hiyo ndio maana iko mashaka. Basi ni kweli, kwa sababu amri ya serikali ni kubwa, watu wengine walitoka na wengine hawakutoka kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanakuja, wanapita, wanaenda kwenye kazi zao, basi ukipita unakamatwa, unasimamishwa pale. Lakini mimi nikawa kwanza, kwa sababu ule mti ulikuwa karibu na nyumba yangu. Kwa hiyo sikuogopa chochote, kwa sababu nilikuwa ninajua ninayo nguvu, ninayo mamlaka, ninayo uwezo katika ulimwengu wa roho, naweza nikafanya kitu chochote kikatokea.
Amina.
Sasa baada ya mti ule kuangushwa, uliangushwa vizuri tu, wakasema kuna nini? Wakasema kuna nini hapa? Sasa usiku wake wa manane tukasikia mti mwingine unaanguka.
Usiku wa manane, upande wa pili yake ulikuwa ni mti mdogo wa kawaida. Sasa hatukuelewa chochote, hapakuwa na mvua, hapakuwa na upepo, ila kesho tumekuta mti mwingine umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya pale, katika historia yao wakasema huko mti mwingine sasa wamehamia hapo, wameenda pale. Hapo ilikuwa ni ishara kwamba pamoja na kwamba wametoka hapa, lakini bado wana makao mengine. Mimi niliposikia hivyo katika ulimwengu wa roho, nikaamua kupindua ile hali. Nikasema moyoni mwangu ya kwamba ikiwa Bwana umenisimamisha kama mtumishi wako, nataka mambo makubwa yatokee na watu wa mjini washangae. Ninahitaji pasipo mvua ije radi upige mti ule udondoke, ukauke ukiwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nakushuhudia na kuambia kweli iliyo hai, kesho yake mti ule ulikauka. Walishangaa sana, walishangaa sana.
Amina.
Sasa nataka nikwambie, ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni hali fulani ambayo unaweza ukapindua mambo makubwa na ulimwengu ukashangaa. Haleluya.
Amina.
Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema, pia ni mwangalizi wangu, anasema unahamishwa, unahamishwa. Ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu unakuwa na viwango visivyo vya kawaida.
Sawa sawa.
Yako mambo baadaye nataka nikueleze. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa na mchungaji wako mzuri, unaweza ukawa na dini yako nzuri, unaweza ukawa ni muumini mzuri, unaweza ukawa ni mwanakwaya mzuri, lakini bado ukawa mzinzi, bado ukawa jambazi, bado ukawa mlevi, bado ukawa mvuta bangi, bado ukawa na tamaa, bado ukawa na wivu na vitu mbalimbali. Kwa nini? Ni kweli unayo nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini ni ndogo, haujajazwa. Tamani siku hizi tano kadiri mkutano kuendelea ujazwe, upokee nguvu ya ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kufanya mambo makubwa ya ajabu. Kuna kijana mmoja tena nikawa naongea naye habari za Injili. Wakati naongea naye anaambia, mchungaji, wewe ninajua kwamba kila mtu ana nafasi yake, mimi bado nahitaji nitajirike kwanza ndio nitumikie Mungu. Nikamwambia hakika usitarajie kutajirika, kwa sababu aliye tajiri, aliye mwenye nguvu, vyote unavyoviona hivi ni Yesu Kristo, ndiyo mwenye mali, ndiyo mwenye utajiri, ndiyo mwenye watu, ndiyo mwenye nchi yake. Wewe utaendelea kuwa maskini kwa sababu uliye naye yeye anatambua siri ya utajiri, na ndio maana sasa utakuta wewe kila wakati una kiu ya pombe, kila wakati una kiu ya wanawake. Haleluya! Una wanawake watatu, una wanawake wanne, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, hata pale ambapo unaishi na wapangaji wako unaye mwingine mwanamke tena mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku haushibi. Alafu nikamtolea mfano, kulikuwa kuna mzee mmoja mzuri sana kwa kuzungumza na kwa kusema. Nikamwambia huyu mzee hawezi kuwa tofauti na wewe kwa sababu umemkataa Yesu ambaye anaweza kukutajirisha, anaweza kukulinda, anaweza kukuponya, anaweza kukuokoa. Kwa nini nikamwambia vile? Ni kwa sababu yule mzee alikuwa anamfahamu, tena alikuwa ana undugu na yeye, lakini kuna wakati yule mzee familia yake inalala njaa, lakini yeye anaenda kulewa. Anaweza kupata hela ya kulewa, anaweza kupata hela ya sigara, lakini asiweze kupata hela hata kidogo ya kuweza kuweka hata kununua dagaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sahau, hautaweza kutajirika, lazima uchukue maamuzi magumu ili uweze Kwa sababu shetani anakupa mbinu ya kupata kitu chochote kwa ajili ya kuweza kukuangamiza, kwa ajili ya kuweza kukupeleka mbali ili usimwone Yesu. Haleluya! Lazima ukatae, lazima ukatae, lazima ukatae, lazima ukatae, lazima ukatae kutumikishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati unatumikishwa na shetani bila kujua wewe. Unayo nyota nzuri, unazo nguvu nzuri, lakini shetani amekufunga, amekunyima na ufahamu, kwa sababu anajua ile nguvu yako endapo ukiokoka ni lazima utamkimbia yeye. Kwa hiyo anaendelea kukupa tamaa, anaendelea kukupa vishawishi, hatimaye unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ushinde haya yote ni lazima ujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Nami niseme hakika kwamba siku zinazoendelea hapa utatoka ukiwa umejaa nguvu, ukiwa umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu tusogee kidogo tuone tena Matendo ya Mitume 4:31. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Hata walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale pakatikiswa, wakajaa Roho wa Mungu. Haleluya! Wakajaa Roho ya Mungu, wakaweza kunena mambo makubwa. Kuna wakati fulani ukiendelea kuangalia utaona wakati ule walipokwisha kuomba Mungu pale pakatikiswa. Baada ya pale utaona kwamba kuna hatua ambayo ilifuata. Petro akiwa amejaa Roho akahubiri Injili, kanisa likazaliwa, watu 3,000 wakaokoka. Mshangilie Bwana.
Amina.
Haikuwa nguvu ya kawaida, haikuwa nguvu ya kwao. Wangekuwa wao tu mwanzo walipokuwa wamekaa wakiwa wamesubiri ile nguvu, wakiwa wamesubiri ule uwezo, walitulia wakiwa hawana nguvu yoyote. Lakini baada ya wao kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Petro akasimama kwa ujasiri akahubiri Injili. Pale pakatikiswa, wakahubiri Injili. Utakapotoka mahali hapa kwa siku zilizosalia, utajazwa nguvu, utaenda kuhubiri Injili, utakwenda kuhubiri Injili, utakwenda kuhubiri Injili, watu wataokoka, kanisa litasonga mbele, litaongezeka, litakwenda kushoto, litakwenda kulia, litakwenda mbele, litarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ni sawa sawa na wakati ule Biblia inasema kila siku kanisa likaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu. Kuna mtu mmoja akaniuliza swali, akasema maana ya Pentekoste ni nini? Haleluya. Nikamjibu kirahisi sana kwamba ni 50 baada ya Pasaka. Haleluya. Mambo yote itendeka wakati ule. Nimekwambia huwezi kushinda kitu chochote. Huwezi kutembea na ujasiri. Huwezi kwenda kinyume na ulimwengu huu ikiwa hujajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unazo nguvu sawa, una mchungaji wako mzuri sawa, na kila siku anakuhubiria vizuri sawa, lakini huwezi kushinda kila Kitu ambacho kipo mbele yako, maana shetani anakitupa, shetani anakituma kila wakati, anakuletea majaribu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji ujaze uwezo wa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda, ili uweze kushinda. Mabinti na vijana, mabinti na vijana, kuna wakati mwingine mnapitia wakati mgumu sana, mnapitia wakati mgumu sana. Hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kushinda, maana ukivuka kona ya pili utakutana na mtu anakusimamisha, na wakati ukiwa una nguvu ya Roho Mtakatifu utashangaa, unakosa namna ya kujibu, utakosa namna ya kusema. Haleluya. Kuna wakati mmoja nikawa na binti mmoja akasema, mchungaji, mimi nilipokuwa natembea nikakutana na baba mmoja ana kitambi, lakini nilipokutana naye nikashangaa, nipa funguo, anaambia nitakupa funguo, hii funguo ni ya gari, gari unaimiliki wewe, nitakupa na namba ya akaunti. Lakini yule binti kwa sababu alikuwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu anasema, mchungaji, nikaongeza mwendo, ni kama vile ananifukuza kwa sababu nilikuwa ninajua anaambia ujumbe ambao ni bora, kumbe anaambia kitu ambacho anataka. Akahisi yule baba ananuka, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ilimsaidia, akaona dhambi kwake ni hatari, dhambi kwake ni sumu, dhambi kwake ni kitu ambacho sio rafiki, ni adui. Hakika kama utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kama utajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, dhambi kwako utaikimbia, au utatamani kitu chochote ambacho cha dhambi, au utatamani kitu chochote ambacho kinakutenga wewe na Mungu, kwa sababu ni uwezo wa kitu cha juu sana ambacho hakika kwa ule uwezo hakiwezi kukuleta karibu na hiyo dhambi, kwa sababu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, pasipo kujazwa, hakika utaendelea kubaki pale pale. Na ndio maana hata makanisani bado wako wachawi, hata makanisani bado wako wazinzi, hata makanisani bado wako watu wasengenyaji, hata makanisani bado wako watu wenye hasira. Haleluya! Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kwenda viwango vingine, ili uweze kwenda kinyume na watu wengine ambao bado wamesalia. Nguvu Yesu anazo, nguvu kidogo anayo ndio, lakini bado hawawezi kushinda kwa sababu hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu bado anatamani dhambi, ukiona anapita binti hapa yuko uchi, alafu anakaza macho, alafu ndani mwake anajisikia amani tu, jua iko shida. Haleluya. Mtu aliyejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu akimwona mtu wa jinsi hiyo atamsikitikia, atamwombea, yamkini atamhubiria pia. Akishindwa kuhubiria atafuta siku nyingine kama anafahamu anakuishi, kwa sababu shetani anawapitisha hao, au shetani anaangalia viwango vyako, kwa sababu shetani roho anajua wewe una nguvu kiasi gani, una ujazo kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana akapita mtu akashangaa, ulimwengu huu bwana. Haleluya, haleluya. Tamani kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Siku hizi zote ambazo zimesalia, sio siku nyingi sana, upokee nguvu ya Roho Mtakatifu, ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe na viwango tofauti, uwe na viwango vingine, uwe na viwango vya kuweza kubadilisha ulimwengu jinsi unavyotaka, usiende kama unavyotaka wenyewe. Bila hivyo huwezi kufanya hivyo, kwa sababu bila nguvu hii hakuna kinachotokea. Hii ni nguvu ambayo ni ya viwango vingine. Hii ni nguvu ambayo ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Hii ni nguvu ambayo ikikuingia hauwezi kuwa na shaka na kitu chochote. Utatembea ukiwa na hakika, utatembea ukiwa na hakika kwamba ninapita popote. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vyako vitaongezeka, viwango vyako vya imani vitaongezeka. Wakati wote utatembea ukiwa na jamii, Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana kwa sababu nguvu hii ni nguvu ya ajabu mno. Ni nguvu ambayo ilikusanya watu wengi, wakashangaa, wakaulizana, wakasema mbona wote ni wa Galilaya, lakini kwa nini wananena kwa lugha?
Ujazo, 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 ujazo.
Kwa damu ya Yesu, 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 ili tupate kushinda, ili tupate kushinda, tupate kushinda kila roho ambayo inatembea katika maisha yao, ndani ya maisha yao, ndani ya ufahamu wao, ndani ya mioyo yao.
Utujazie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu,
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho.
Pokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kujimimina, endelea kujimimina, endelea kujimimina, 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 endelea kujimimina,
Tunaachilia nguvu, tunaachilia nguvu, tunaachilia ujazo. Utembee katika jina la Yesu, tembea katika jina la Yesu, ukatembee katika jina la Yesu.
endelea kujimimina. Nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho.
Kila kilichosalia katika maisha yao kikaachie, bali wakatembee, watu wakashangae, watu wakastaajabu kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya kunena habari njema, habari zenye nguvu, habari zenye matokeo, habari zenye katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, wakatembee, wakabadilishe ulimwengu, wakabadilishe mataifa, wakabadilishe mataifa, wakabadilishe vijana, wakabadilishe wamama, wakabadilishe vijana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako. Unapoinua tujaze, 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 tujaze. Inua karama zao, inua, inua karama zao, inua karama zao, inua karama zao. Bwana utujazie, utujazie, utujazie. Inua karama zao.
Huduma zao zikaimarike, huduma zao zikaimarike, zikainuliwe, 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 zikainuliwe.
Nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho.
Na mimi naachilia moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia nguvu, ninaachilia ujazo, ninaachilia ujazo katika huduma zao, katika uimbaji wao, katika kunena kwao, kwenye kutembea kwao, wakaweze kushika, wakaweze kutubu, wakaweze kupokea, wakaweze kuwa ujasiri. Baba, katika jina la Yesu, pokea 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 katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, pokea ujazo katika ulimwengu wa roho, pokea ujazo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea maradufu, pokea maradufu, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina ya waganga, jina lipitalo majina ya wachawi, jina lipitalo majina ya magonjwa. Pokea nguvu, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea katika jina la Yesu, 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 pokea ujazo ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Kwenye vifua maana nguvu imeshuka, maana nguvu imeshuka, maana nguvu imeshuka. Ujazo Roho Mtakatifu. Roho Bwana ametembea juu yako, Roho Bwana ametembea juu yako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, tunakuinua Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Bwana yote aliyo hai. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ninaona watu wakipokea, ninaona watu wakijazwa, ninaona watu wakibadilishwa, ninaona watu wakiinuliwa, ninaona watu wakiwa na nguvu, ninaona watu wakiwa na upako, ninaona watu wakiwa wajasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaona watu wakiachiwa na Roho Mtakatifu. Pokea nguvu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa.
Tembea juu ya vijana, tembea juu ya mabinti, tembea juu ya mababa, katika jina la Yesu.
Inua mtu mmoja, inua mtu mmoja, anapokea nguvu, inua mtu mmoja, inua mtu mmoja, anapokea nguvu, pokea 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 nguvu.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Mkawe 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,
Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu.
endelea kuomba, endelea kuomba. Mmoja na mmoja ni mmoja ni ujazo, ujazo,
Sendala baba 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 Kuria, baba sakara, baba kuria, shakara baba baba baba, baba baba sika, baba sika, shakara, chaka, chaka, saka,
ujazo, ujazo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Pokea, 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 pokea huduma, pokea huduma, ukatembee, pokea huduma, ukatembee, pokea ushindi, ukatembee, ukatembee katika ulimwengu wa roho, ukatembee, ukabadilishe katika jina la Yesu. Uende kinyume, uende kinyume na shetani. Pokea nguvu ya kukuwezesha, pokea nguvu ya kukushindia, pokea nguvu ya kukuwezesha katika huduma yako, katika njia zako, katika mipango yako, katika maono yako. Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea huduma, pokea kipawa, pokea katika jina la Yesu, pokea nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda dhambi, ya kushinda nguvu za wachawi, ya kushinda nguvu za waganga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, ukajazwe, ukajazwe, ukajazwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukatembee, ukasimame, ukawe shujaa katika jina la Yesu, ukashinde katika jina la Yesu, ukawe na sauti katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lazima patikisike, lazima viwanja vitikisike, lazima viwanja vitikisike, lazima viwanja vitikisike.
Oh, haleluya.
Endelea kuomba, endelea kuomba, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana. Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Kuna operesheni inaendelea. Asante Bwana, kuna operesheni inaendelea. Asante Bwana, kuna operesheni, kuna watu wanafunguliwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit, endelea kujiachia,
Mkono wa Bwana uwezao kuokoa, mkono wa Bwana uwezao kufungua.
endelea kujiachia.
Nguvu ya utendaji,
Asante Bwana,
nguvu ya utendaji yaandikwa mahala pale pakatikiswa misingi ya giza, misingi ya kuzimu ikataharuki.
asante, asante Yesu.
Waliofungwa wanaenda kufunguliwa, palipokwaruzwa patasawazishwa, milima na milima itabomolewa, palipokwaruzwa patasawazishwa, na kila bonde litainuliwa sawa na neno la Bwana. Achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao yaliyofungwa.
Endelea kujimimina, endelea kujimimina, endelea kujimimina mbele za Bwana, endelea kujimimina,
Haijalishi wako kwenye mahandaki, haijalishi wako makaburini, liko neno la uzima, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayowafungua waliofungwa.
endelea kujimimina. Kuna operation inafanyika, kuna operation. Endelea kujimimina, usimwangalie mtu, endelea kujimimina.
Wewe ni mwaminifu.
Haleluya,
Maandiko katika Isaya, Roho Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu,
Majira ni sasa.
asante Bwana.
Acha watu wako wawe huru.
Endelea kujimimina, iko nguvu ya Roho Mtakatifu ni ujazo, watu wanajazwa.
Asante kwa nguvu inayotembea, asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayotembea.
Usimwangalie mtu, jiangalie nafsi yako. Endelea, ni operesheni hii inaendelea. Asante Roho Mtakatifu. Oh, Jesus.
Yako iko nguvu Bwana ndani ya jina yako ipo nguvu Bwana iponyayo.
Oh, Na damu yako nguvu,
Ndani ya jina
Na damu yako ipo nguvu, Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu, Bwana iponyayo.
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu, Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu, Bwana iponyayo. Ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu, Bwana, ndani ya jina na damu yako
ipo nguvu,
Bwana iponyayo.
Lina nguvu, Bwana, jina lako lina nguvu, Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako,
Jina lako
lina nguvu,
Bwana,
jina lako lina nguvu, Bwana,
jina lako,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Kutana mshangilia Kristo kwa makofi mazito. Haleluya, haleluya. Hakika Yehova yuko mahali hapa na Roho Mtakatifu anatembea katika viwanja hivi. Ni swala tu la kufungua moyo wako. Endelea kufungua moyo wako ukiwa katika viwanja hivi, na Roho Mtakatifu ametuhakikishia toka jana hautarudi kama ulivyokuja. Fungua moyo wako uwe wazi, na mbingu zitakuwa pamoja na wewe. Jesus.
Praise team, pige sifa moja ya ngoma kama Nyakayanga.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.